Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamati ya Olimpiki Tanzania TOC imekitaka Chama cha Judo Tanzania JATA kuhakikisha kinakuwa na uwakilishi mkubwa kwenye michezo ya Afrika mwakani na Olympic mwaka 2020. Katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi ametoa kauli hiyo wakati akifungua kozi ya makocha inayotambuliwa na Shirikisho la Kimataifa la Judo IJF.
Tuliomba level 1, lakini baadaye tukafahamika kwamba kuna watu wengi katika watu wetu sio kwa hapa waliohudhuria level 1 ama 2. Tutaifanyaje? Kwa sababu katika mafunzo haya huwezi kuhudhuria kozi mara mbili ya level 1. Maana yake ni kwamba ukifanya level 1 lazima uende kwenye level nyingine. Sawa? Sasa nusu yenu hapa mmehudhuria level 1 ya 2011, mwaka 2011. Nani alihudhuria mwaka 2011 waliohudhuria? Those who attended 2011 course and you are free, right? Because you can't attend level 1 twice. You have to only one time. I think even International Federation, you don't know about that. So for them, some of them might be happy.
Katika kozi hiyo ya siku 9 inayoendeshwa na mkufunzi kutoka Algeria Mirja Amar na makocha 30 wa mchezo huo kutoka mikoa tofauti nchini. Bayi amesema ni wakati sasa wa JATA kuwatumia makocha hao kuhakikisha judo inajipambanua na kuchezwa kote nchini sanjari na kuwa na kikosi kipana kwenye mashindano ya kimataifa.
All my best to of judo and excuse me for my English, it's okay. Yes, I am here. Okay.
Katibu mkuu wa JATA Innocent Mallya amesema akili yao ni kuwa na timu ya vijana katika kila mkoa sanjari na kuanza maandalizi ya Olimpiki mapema.
Kupitia mafunzo haya itasaidia kuboresha judo Tanzania pamoja na judo Zanzibar, sababu moja ya target yetu kwa sasa hivi ni kupata international medals. Kwa hivyo naamini kupitia mafunzo haya kwa makocha wote walioshiriki, basi elimu hiyo wataisambaza katika vilabu mbalimbali, na baada ya miaka kadhaa mbele tutapata wachezaji wazuri kuweza kutuwakilisha kitaifa na kimataifa.
Kozi hiyo inayoendeshwa na TOC kwa ufadhili wa kamati ya kimataifa IOC kupitia kitengo chake cha misaada cha Olympic Solidarity OS itafungwa Jumatano ijayo.